Mbarikiwa ameweka system ya washirika wake hawaruhusiwi kuolewa ama kuoa nje ya kanisa, anataka waoane humo humo ndani. Ikifika hatua mtu anataka kuolewa mwanamke, lazima aende kwa huyu mama huyu.
Naomba jibu hilo, kweli au sio kweli?
Ah, hapana, sio kweli.
Ndio.
Na yani huyu Bashando sijui hizi taarifa amezitoa wapi? Kwa sababu mimi kitu ninachokijua ni kwamba Dasifa, baba, binti yoyote, kijana yoyote, akiona mwanamke huko akavutiwa naye, hajawahi kukataza, anawabariki kwa baraka zote.
Sijui mama. Ndio. Ndio. Akikupata TG, NT, Roma kule wapi Luterani, akaona huyu anafaa, chombo imara, tutakaa kwenye utumishi, chukua chombo weka ndani, maisha yaendelee.
Ndio. Ndio. Yoyote wa Lutherani anawabariki kwa baraka zote.
Hazuii. Na wapo wengi ambao wameolewa na wapo mabinti ambao walitoka hapa kikosi kazi wakaolewa nje, lakini kwa sababu waliokoka ndani kulikuwa na unyenyekevu, wamewavuta wale waume zao na wenyewe wameokoka.
Jamani Bashando. Ndio. Ndio kabisa. Ndio. Wamewavuta kabisa. Kabisa.
Kijana akitaka kuoa anajaza fomu, na hiyo fomu haishi nayo mama, haitunzi mama, yupo msimamizi anakuwa nayo ile fomu, anampatia kijana, anajaza maisha yake yote.
Ehe. Anajaza fomu. Ah. Ndio, ndio. Ndio, miaka, umri.
Kama umewahi kuzini, unakuwa wazi, ili nikukubali nikiwa najua naenda kuishi na mtu wa namna gani.
Ndio. Wa namna gani kama na watoto anasema.
Una jaza, uliwahi kuoa?
Kama anakumbuka wewe kuzini mara ngapi anasema. Sasa hayo mambo lazima amuumize Bashando kwa sababu hawezi kusema.
Kama akumbuki aseme zaidi ya mara ngapi, zaidi ya mara mbili. Alafu kitu kingine, kama ana watoto anasema, kama aliwahi kuoa mke wa kwanza akamwacha, kama Bashando akamwacha, naye anasema nimeoa wa kwanza nimemwacha, nimeoa wa pili nimemsaliti, nimemtelekeza, ila nimeona wewe
Ndio. Ndio. Unaweka nimemwacha, ndio. Ndio. Anatoa taarifa zake zote pale.
utakuwa chombo. Haya, asante.
Kwa kweli.
Hiyo fomu inajazwa, lengo ni hili, mtu usikute binti amejitunza maisha yake katika Bwana, anakuja kuongea kwa mtu kama Bashando.
Ndio. Kwa kweli. Kama Bashando, Mungu, Mungu Yesu Kristo. Mungu.
Sasa mimi siwezi nikabishana na wauza maziwa, yaani wale hata watume wanitukane vipi, siwezi nikawajibu. Siwezi nikawajibu. Ni vijana wanaojitafuta. Baba wao anawaagiza tukaneni mtandaoni, wasipotukana wanaweza wakanyimwa hiyo tenda ya kutembeza maziwa mitaani.
Mwe.
Jamani.
Jamani, dada, sisi tunabishana Bashando.
We, wapi tubishana Bashando?
Huo muda hatuna.
Tunaanzia wapi? Hatuna.
Hatuna muda wa kubishana na mtu kama wewe.
Hapa tunampa mwongozo. Ha, ndio.
Kwanza cha kwanza Bashando, hatubishani na wewe, tunakupa maelekezo.
Hatubishani kabisa.
Ukiona vyema njoo tukuongoze sala ya toba.
Kabisa. Tena jambo la msingi kabisa.
Uokoke. Mungu atakase macho yako. Aondoe macho ya tamaa.
Ndio Bashando.
Unamwangalia kila, unajua huyu mtu dada, yani sijajua nimwelezeje.
Yaani Bashando anatamani kila, yani anatamani kila kitu.
Hata
Alikasirika alivyoona tunavaa kwa kujistiri, hamna aliyevaa kimini.
alisema wanawake wa kanisa la Mbarikiwa hawavutii, hawana mvuto.
What?
Asante, sawa. Hatuna mvuto, unajifunga mavilemba vilemba, hatuna, yani nataka tuvae magauni ya kutuchora, yani ukigeuka hivi kifua kiko nje, tumevaa hivi.
Ndio. Ndio na tunaweza sasa. Mwana Mungu wangu. Mwana tuone Bashando.
Ehe. Haya dada, hiyo haitoshi.
Sawa.
Ametoka kusema kwamba sisi hatuna mvuto, akageuka kusema anavutiwa na mama yetu, anamtamani mama yetu.
Haeleweki. Haeleweki, hana msimamo.
Dada, mimi hata kama sijaokoka, wokovu haujaingia sawa sawa, sijawahi kuwaza kwamba niolewe na mwanaume wa type hii, sijawahi.
Ndio. Ndio. Yaani Mungu, Mungu. Bashando. Kwa kweli ndio.
Hata kuanzia kujipangilia. Kujipangilia ni kiroho, mtu wa Mungu.
Ndio, ndio. Sana.
Chana nywele baba, pangilia ndevu.
Alafu unajua Dasifa. Akili ikishavurugika, akili ya Bashando imevurugika, na ndio maana zile nywele zimekaa moja moja, ndipo utafikiri wamemchomeka.
Aha.
Hana hali pale alipo, tamaa imemjaa, imemjaa.
Dada, hayo ni 9, 10. Mimi hata wakati ambao wokovu haujaingia, yaani kwamba ni vile sielewi ni Mungu nipe niolewe nizoe yoyote, sijawahi kufikiria.
Ndio. Unatamani yoyote atokee mbele. Ndio, ndio.
Unajua mwanaume kigeugeu ni mtu wa ajabu sana.
Kabisa. Sana.
Leo anaongea hiki, kesho anaongea hiki.
Zimwi, zimwi. Kabisa.
Wanaishi kwa umbea. Ulisema, sikusema. Sasa aliongea kwenye mtandao yeye mwenyewe, akasema hatuna mvuto.
Jamani, jamani.
Leo tena sisi tuna mvuto.
Mara anatamani tena.
Mke wa Mbarikiwa, sisi tunakujibu kama watoto wake katika Kristo Yesu.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Tunasema hivi, Bashando, kuishi bila hiyo tamaa ya zinaa inawezekana.
Wewe Bashando. Inawezekana baba, inawezekana. Alafu Dasifa, tuseme kitu kimoja.
Ndio.
Anasema eti sisi baba bwana ametuajiri, tunamuuzia maziwa na tuipe 2000 2000. Wewe Bashando, sisi baba anatuelekeza kufanya kazi.
Ndio.
Kufanya kazi kwa nguvu ili tusiwe tegemezi. Umemwona tu kijana huku unaanza kumtamani, mwana ningekuwa na kijana kama yule angenisaidia.
Hebu dadana niambie, kama tusingefundishwa maisha ya kazi, ingewezekana kwamba sasa tunaweza kusema sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi?
Ndio.
Sasa Bashando huyu anayesema kwamba mzee anatutuma sisi tukafanye kazi za maziwa, haya tunashukuru hizo kazi za maziwa tunafanya, ikifika jioni tunalipwa 2000
Isingewezekana. Ndio. Tuna asante sana. Ndio.
2,000 zinatutosha sana.
Lakini ile 2,000 inakutosha sana. Hata akija mtu mwenye macho ambayo yako juu juu kama Bashando, unakuta hizi simu tunashutia ni ya 800,000.
Kabisa. Kama Bashando 800,000.
Anakuja mtu mwenye macho yako juu juu, ameacha mke wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, anakwambia dada, hapa na iPhone macho matatu hapa, sijui iPhone 14, milioni ngapi, milioni 3, milioni 4, naomba unajua, namwambia
Ndio. Unamwambia hapana. Ndio.
Yesu ametosha.
Ametosha sana.
Na zile 2,000 zimetosha.
Zimetosha sana.
Umeridhika nazo.
Kabisa.
Umevaa kitenge cha 12,000, umejisikia vizuri.
Ndio, lakini ndo kama hivi. Umejistiri safi kabisa.
Hakuna aliyevaa nini ile amechora kifua ndio inakuvutia. Kwa hiyo Bashando, hiyo 2,000 tunayolipwa ya maziwa inatosha.
Hapana. Ndio. Inatutosha kabisa kabisa. Alafu jambo la msingi Bashando, yaani hili tunakupa tu kama ushauri, mtu wa Mungu, tamaa hiyo itakumaliza.
Ndio.
Anajiita rais wa manabii, lakini wewe hapana, sio rais wa manabii.
Sio rais dada, sio rais wa mitume na manabii. Labda tungesema rais wa tamaa ya zinaa Tanzania.
Ndio. Ya zinaa Tanzania inge ndio.
Kwa sababu gani? Pale alikuwa anasema ameachana na mke wake kabisa, anasema amemzalisha watoto, amemwacha, ile wanawake nao Mungu awashike awape neema, majaribu na mapito ni mengi.
Jamani. Yaani jamani. Kweli.
Ameachana naye hapo, kuna mwanamke anaishi naye, anaposema kwamba alimtamani mama, alimuonyesha mke wake, maana kuna mwanamke anaishi naye kwa maelezo yake.
Wewe mwanamke wewe atakuwa na ugonjwa wa moyo.
Sikiliza mama. Hapo alikuwa na clip nyingine anasema mdogo wangu angekuwa ameshakufa au asingekuwa hai, simwombee kufa, lakini angekuwa hai, asingekuwa hai, ningerithi huyu mwanamke ningemrithi.
Huyu mwanamke.
Tutajuaje amemtumia kitu kizito huyo mtu?
Kweli mama, kweli.
Au tutajuaje pia amemrithi kabla ameshamrithi, tutajuaje?
Ameshamlisi. Hatuwezi kujua.
Ehe, kwa tukiona mambo kama hapo, hiyo haitoshi.
Ndio.
Amesema wanawake kikosi hatuna mvuto. Ametoka hapo, mama Mbarikiwa ananivutia. Sauti yake nyororo, sauti ya Kinyakyusa inanivutia.
Ananivutia. Nyororo ya Kinyakyusa na suzi za Kinyakyusa.
Alafu ya Kinyakyusa inanivutia.
Bashando na
Sasa huyu mtu wa Mungu, wewe Bashando, wewe tunakuombea Mungu akuokoe, na ukiona vyema apige kwenye namba 0769015164 uongozwe sala ya toba.
ndio mtu wa Mungu. Kabisa Bashando. Ndio. Ndio Bashando. Ndio. Ndio. Ndio kwa ajili yako Bashando. Kweli sisi Bashando kwa mioyo meupe tunaona utapotea mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio tunamtakia mema.
Kabisa kabisa tunakutakia mema Bashando. Popote utakaposikia hii sauti au piga magoti hapo hapo chini ulipo tuweze kukuombea Bashando.
Ndio. Lakini pia dada, kwa kusema hivi tunaambia na wanaume wakina Bashando ni wengi sana kwenye hii dunia.
Ndio. Ni wengi kweli.
Sasa cha kujiuliza, huyu ni Bashando, ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa dini.
Alafu anaongoza watu.
Sasa kama yeye ni rais, walio chini yake anaoongoza, maana hao ni kuchukua huyu, chukua yule.
Kiongozi ndio yuko hivyo. Mama. Mwokozi. Yaani na kanisani kwake nahisi watu wako kimtego.
Ndio maana bila shaka na anajua kila kanisa akifika anaweza kumchukua binti yetu. Sasa tunakuta vibinti vinalipwa 2,000 ya maziwa anavyosema, vinatosheka nayo, vinaishi vizuri.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Una magauni manne matano, unayafua, inatosha sana.
Ndio ndio ndio, yanatosha sana.
Una vilemba sita, una vilemba vitatu, viwili, una kifua kikubwa kiwe safi, una viatu vya mbili, kikubwa ukifute vizuri, hujapaka kwenye kucha, hujapaka vya kupaka, kikubwa kucha umeikata, hujapaka vya kupaka, kikubwa umeoga, umesugua vizuri miguu, umepaka mafuta vizuri, alafu baada ya hapo umepita ndo Mungu.
Sana. Ndio. Viwili. Una smart. Ndio. Kiwe safi. Wala hujajipodoa sura. Ndio. Ndio mafuta yako umepaka tu. Ndio.
Hebu kwanza, unajua muda huwezi kutosha hapa.
Kabisa.
Hebu tumsikize Bashando sasa anaposema kwamba anamtamani.
Aha, twende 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 twende.
Tumsikize Bashando mwenyewe. Huyo hapo.
Huyu ni shemeji yangu eh. Nataka nikuombe msaada karibu. Unajua zamani kule Musoma siombei kifo au nini, ila ingetokea yule bwana hayupo, mimi namrithi huyu kama mke. Huyu mke wa Mbarikiwa. Natamani sana ningelijua dada yake. Kwanza nimekupenda sana we mama, nimekupenda sana. Una akili.
Wewe ambavyo naongea.
The way ambavyo unaongea hutukani, mume wako anatukana akifikiria anakosoa. Hao walalamikaji wapo.
Wanasema
Siku nikifumuka na watu waliokimbia hizo skendo nikaja nazo hapa. Hapata kalika hapa. Lakini nimalizie tu kwa huyu mke wa Mbarikiwa. Awe na sura yake, muonekano wake. Amepiga picha nimeona pale kwenye YouTube amenionyesha na nywele zake zilivyo nzuri. Nimezipenda nazo.
Wewe umependa na nywele za mama mchungaji.
Mama mchungaji yuko vizuri sana. Ila ajiepushe tu, mume wake ni mwehu na ameshapenda mwehu, na maandiko yanasema aliyeunganishwa na kahaba amekuwa mwili mmoja pamoja naye.
Kwa hiyo ukiunganishwa na kichaa utakuwa mwili mmoja pamoja.
Anampenda sana mama Mbarikiwa, ila Mbarikiwa hampendi.
Mwe. Kwa sababu hajielewi.
Anasema Mbarikiwa hajielewi, yeye ni kichaa, anatukana matusi, hampendi, ila anampenda mama, anampenda mama, mpendi baba.
Mwe. Mwe. Bashando.
Dada, hapa tumwambie, Bashando tukwambie hivi, mzee alimuoa mama yetu, mama alikuwa hajui kusonga ugali, hajui kupika chakula, kuunga mboga hajui, usafi kupangilia vitu ndani hajui, kutandika kitanda alikuwa hajui.
Yeah. Ndio. Ndio. Cha kwanza. Cha pili. Ndio. Ehe. Ndio.
Alikuwa ni mtu wa maombi mengi, amejua kutunza utakatifu na kuomba sana, kukesha basi.
Eh. Eh. Ndio. Mhm.
Mzee hakumfokea wewe Bashando, angeweza huyu.
Eh. We angeweza wapi? Angekuwa ameshamwacha zamani.
Angeweza. Kama alivyoacha hiyo, tunajua nini kiwachanganyia tenganisha.
Ka. Usione chaelea jua kimeundwa.
Kimeundwa.
Eti tunaishia kutamani.
Hajui.
Ha?
Mzee alimfundisha mama kusonga ugali.
Kila kitu. Haya, mama akufua nguo alikuwa hawezi, azitakati.
Mama akipika ugali unakuwa mbichi. Hawezi, azitakati.
Baba anamwambia hapana.
Mzee anamfundisha unavyofua paka sabuni hapa penye doa.
Nguo fua hivi. Fua hivi.
Tikita kwa nguvu. Nguo imetakata.
Ungeweza Bashando?
Ugali unakuwa mbichi, anza mwanamke gani?
We. Nakuacha.
Na kwa nitakupiga utakula.
Nakwambia. Unajua kama mimi ninasema nabii.
Mimi ni kichwa.
We.
Nitakupiga ugali.
Hakuwa nayo baba.
Anambia, mke wangu unaona ugali haujaiva. Haujaiva. Mwambie hapana, kwa umeiva. Anamwambia haujaiva, kuja kujua ugali umeiva haujaiva.
Haujaiva.
Unaona unavyojishika. Namwambia basi leo tulia nikupikie mimi. Mama anakaa kwenye kiti.
Nikupikia. Ungeweza Bashando?
Ananyosha miguu yote. Anachukua na smartphone. Anaanza, yani anatulia, anaanza kusoma Biblia.
Ndio.
Mzee anapika mboga inaiva, anasonga ka ugali kanaiva, anamwambia, sasa mke wangu, ukija kujua ugali umeiva ndo kama unasema, kumbe Bashando angeweza.
Ndio. Asingeweza.
Haya, mama anajua akitandika kitanda ameweka shuka, anajua ndo tayari. Mzee anamwambia, hatutandiki hivi.
Hapana. Ndio.
Tunafanya hivi. Ampokee. Mama anajua amepangilia vitu tayari kabatini, amepanga nguo.
Ehe.
Anamwambia leo mke wangu tulia, relax. Ukiamka asubuhi, piga mswaki, oga, nenda kanisani.
Ndio. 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 Ndio, au kusoma Biblia.
Usafi wa nyumba au soma Biblia, nenda kanisani. Usafi wa nyumba, chakula kila tunafanya nini? Mzee anafua nguo, anapanga nguo kabatini, ananyosha nguo, ananyosha, kumbe unanyoshaga hivi.
Ndio. Ndio.
Wewe Bashando ungeweza wewe?
Ungeweza.
Ungeweza.
Mwe.
Kwa hiyo ukimuona mama yetu yuko vile, mama alikuwa hawezi kuongea.
Hawezi.
Anasema wakati anasoma alikuwa hadi hawezi kuomba ruhusa kwenda haja ndogo.
Kwenda uwani.
Yaani anasikia mpaka muda mwingine anashindwa, anatamani ajikojolee, lakini anashindwa kuomba ruhusa kwa mwalimu, kuongea tu. Lakini angeweza mzee akawa anamfundisha, anamwambia maisha yote ya kushindwa kuongea hatua uliopo hayo sio maisha ya haki.
Ungeweza. Ndio. Ndio.
Tumepewa wokovu alafu tumeambiwa tuongee, piga kelele, paza sauti, piga kelele wala usiache.
Kabisa. Ndio. Usiache. Ndio.
Paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao.
Kama tarumbeta. Ndio makosa yao.
Basi ndo mama yetu yuko vile unavyomuona.
Ndio.
Alafu leo tokea kina Bashando malimbikiano mitandaoni, eti ameolewa na kichaa.
Jamani, eti ameolewa na kichaa. Kichaa unamtamani, haya ameolewa na kichaa alafu unamtamani.
Eti mtu anaishi na kichaa na watu wa ndege wa aina moja kuruka pamoja.
Baba Shando wewe, chunga tabia yako. Ndio.
Yaani mama ana tabia mbaya, mama ana tabia nzuri mpaka anamtamani, sauti yake, sauti nafuu ya Kinyakyusa anaitamani.
Ana tabia nzuri baba. Mwe. Nyororo, iko vizuri.
Ehe, alafu baba ni kichaa.
Mwe.
Na huyu hapa kanisani kikosi kazi ana watu wake wamempa siri nyingi.
Ana watu wake. Ndio, wameshamkusanyia data, kwa hiyo anasubiri kuja alipue.
Ehe, kwa hiyo siku akilipua hapata tosha. Sasa tunakwambia hivi, usisubiri siku, rais utukupe heshima yako, rais wa mitume na manabii, lipua hizo tena.
Usisubiri siku Bashando, hata saa hizi.
Kama labda utakuwa umekosa muda au kuna changamoto, wewe ukiweza kufika huku Mbeya, mimi mazingira yakiwa vizuri sana ruhusu, nitakushuti mwenyewe kwenye simu yangu, alafu nikurushe kwenye akaunti yangu.
Ndio nasi. Ndio. Da.
Yaani lipua hiyo, lipua hizo skendo zote, lipua zote, kwamba ni skendo za Sifa, skendo za nani, rusha zote, skendo za Mbarikiwa, rusha zote.
Lipua yani. Usisubiri siku, unachelewa rais. Zote.
Alafu dada, sasa tumesahau kumwambia kitu kimoja, tukisema kwamba sisi Mungu ametusaidia, hizi 2000 alizokuwa anasema Mbarikiwa anatulipa zimetusaidia, zinatutosheleza.
Hadharani we. Ndio. Ndio. Ndio.
Tukisema hatujakuwa na mahusiano ya kimapenzi, tuna uwezo kutangaza hata hapa, hata wewe bwana mdogo tukuite hata kwa sababu akili, afya ya akili haiko sawa.
Hata hapa. Ndio. Haiko sawa. Ukiangalia tu nywele, ndevu, the way appearance, muonekano wa Bashando.
Sasa mama achukue picha zetu, apige picha, atume hii video, tuma kwenye magrupu yote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Ndio. Atupige vizuri au screenshot hapa. Wote yote unayojua Bashando. Ndio.
Sema jamani, kuna vibinti hivi vinajisema eti vinapata 2000 ya maziwa alafu vinatosheka nayo.
Ni viko hapa.
Tuma kokote alafu uone huyu mtu ajitokeza hata kama amewahi kutuhonga.
Tu ndio. Yeye tamia.
Kunionga mimi na yeye anasema Yaani hiyo 2000 ya maziwa bwana mdogo inatutosha.
Mungu uwezo. Hata 100 aseme inatosha sana.
Ndio.
Sasa hapo kilichobaki ni kumsaidia tu kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba Bashando yote haya katika yote tuliyoongea, lakini la mwisho ndio tunaomba tukuongoze tu sala ya toba.
Ndio, nikukusaidia. Ukiwa tayari. Lakini pia maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa amekuwa mapya.
Ndio. Ndio. Ndio, mtu akiwa ndani ya Kristo. Ndio. Yamepita yote.
Kwa hiyo wewe Bashando, haijaambiwa hapo ukiwa rais wa mitume na manabii au ukiwa ndani ya kanisa fulani kubwa kubwa, ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya.
Ndio. Ehe. Habari ndani ya Kristo. Kipya.
Kubali vile tunapokuambia, ukubali hivi leo, tukuongoze sala ya toba, uokoke, utubie njia zako mbaya, yamkini Mungu atasafisha macho yako, atasafisha hiyo macho ya zinaa ambayo inamtamani kila mtu.
Ehe. Ndio. Uokoke. Yesu. Zote ovu. Ndio. Kabisa kabisa.
Hayo Mungu atakusafisha.
Ndio kabisa.
Sisi hapa milia tumetulia, Mungu ametuliza kabisa.
Ndio. Kabisa.
Tunaamini hata wewe unaweza kukusaidia baba, hata kama umekuwa na umekutana na huyu, umechukua yule kule, umevurugika, lakini bado Mungu ana uwezo wa kukutuliza.
Kweli kweli. Mungu ana uwezo kabisa.
Basi jamani, tuishie hata hapo dada, maana kichwa kisijui kama atakuwa ameelewa.
Ndio. Kwa kweli
Lakini tuseme hivi, sisi hakuna haja mzee amjibu. Amesema sisi hana muda wa kubishana sisi. Sisi hatubishani, tunampa maelekezo.
Hatubishani, tunampa maelekezo, mwongozo.
Kwa hiyo
Yaani ni kwamba akifuta mwongozo Bashando, maisha yake yatabadilika kabisa.
atakuwa salama. Na huu mwongozo uishie hapa. Tunaweza tukaongea leo, kesho tukaendeleza, kesho kutwa, yani ndivyo tutakavyojisikia.
Tunaenda kesho. Ndio, kesho kutwa. Ndio. Kwa kweli.
Tukipata nafasi tunaweza kuongeza mwongozo tena na tena na tena na tena.
Yani unajua mimi siku nyingi zamani nilijuaga mtu akiwa na umri mkubwa ndio yani ndio anakuwa kumbe mtu anaweza kuwa na umri mkubwa akili ya kitoto.
Hujui mama, hujui hilo. Mtu anaweza akawa mkubwa, mtu mzima kabisa, mbaba anaongea bezi, lakini kumbe ni katoto kamepaka kananyonya
Ana ndevu kabisa. Kana sahau kana
bwana.
Bashando.
Huyu ni mama watoto wangu ambaye tulikuwa na tofauti 2015 pale. Nilimjeruhi sana kwa mambo mengi sana. Amen. Hatujarudiana. Sije mkasema amerudiana. Kwa naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia kwenye maisha yako sana. Au sema umenisamehe. 2015 pale nilimjeruhi sana kwa mambo mengi sana. Amen. Hatujarudiana. Sije mkasema amerudiana. Kwa naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia kwenye maisha yako sana. Au sema umenisamehe.